Lakini uwezo wa kucheza mpira Ruvu Shooting ni mkubwa sana ukitulinganisha na Simba kwa sasa. Hata wakitaka kwamba tuingie tena uwanjani hapa kuna taa.
Naitwa Diana Wasili za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.
Ulinzi kwa mara ya kwanza wachezaji watatu wakicheza mchezo wao wa kwanza kwenye national team, si jambo dogo unajua.
Yes.
Na second half, first half walionyesha kuto kujiamini.
Yeah.
Ibrahim Mohamed, Carlos Potas, Yasini mwenyewe walionyesha kuto kujiamini na wakawa na create errors nyingi ambazo Kongo walikuwa wanaweza kuzitumia kufika lango kwetu.
Yeah.
Lakini second half kama walianza kuzoea vile haya mazingira ya pitch, wakaongezewa nguvu kwenye safu ya ushambuliaji, timu ikawa tena haizidiwi nyuma, wakafanya vizuri. Kwa kila mwalimu ameondoka na homework yake kwenda kufanya kazi kuelekea michuano ya CHAN.
Mwalimu Etienne aliona nini hasa kipindi cha kwanza? Kongo walikuwa vizuri kuliko sisi, tumeshuhudia hilo dakika 45 za kwanza, Tanzania ikifanya mashambulizi ya kustukiza huku Kongo akimiliki mpira kwa asilimia nyingi kabisa. Unahisi Kongo alikuwa vizuri sana wapi? Lakini mwalimu akaja akabadilisha tena kipindi cha pili, tukawa vizuri kidogo kama tumewamiliki. Mwalimu aliona nini na Kongo alikuwa uzuri wao ulikuwa wapi?
Kwa kukumbusha kwanza, first half sisi Tanzania hatuku attempt shot on target wala shot off target. Hatukupiga shuti lolote ile kwenye lango la Kongo, either liende nje au lilenge lango. Kwa nini hatukupiga shuti hata moja? Nimekwambia tulikuwa tuna changamoto ya kuwa na walinzi ambao ndio mara ya kwanza wanacheza.
Yes.
Kwa hiyo wakawa na create errors nyingi sana. Sasa ile errors zilikuwa zinatokea pale zikawafanya kina Deus Kaseke, kina Kikoti washuke deep chini zaidi kuja kufuata mipira. Kwa hamna build up nzuri ambayo inaanza nyuma kuja mbele. Kwa hiyo ile kushuka chini pakatengeneza distance kubwa kati ya viungo na washambuliaji. Kwa mabeki wa Kongo wakawa wana enjoy, yani comfortable, hakuna mtu ambaye anaweza kwa press na wakishika mpira wanaweza kuanza build up yao kirahisi. Kwa hiyo tukawa tumezidiwa kwa sababu viungo wengi kina Faisal walikuwa wameweka tahadhari kwenye kuwalinda kina Ibrahim Mohamed na Carlos Potas na sio kuichukua timu kuisogeza juu. Second half sasa Mwalimu Etienne akagundua pamoja na ubora ambao Kongo wako nao kwenye possession, lakini beki zao ukiangalia ile height ilibidi upate mastreka ambao wanakwenda kwa ajili kuwapa jaribio lingine, kwa maana kuangalia pace zao ziko sawa. Tayari tumeshaona kwenye nguvu wako vizuri, kwenye possession wako vizuri, lakini kasi zao ziko vizuri. Ndio tukawaingiza kina Ditram, tukawaingiza kina Yusuf Mhilu, ukaona ile impact ambayo tuliileta. Second half tukaona kwamba wale jamaa kwenye kasi wako na shida. Ditram akatumia chance moja aliyopata vizuri sana, akapiga cross na akaweza kutengeneza goli kwa Ayub Lianga ambaye alipiga kichwa kizuri. Mimi binafsi katika magoli ambayo Lianga amefunga kwenye karia yake akitumia kichwa, naamini hii ni miongoni mwa goli zuri sana, kwa sababu ukiangalia ile cross ambayo imepigwa na Ditram, aliruka hewani afu akastay kama sekunde kadhaa hivi akiusubiri ule mpira uje. Sasa ukiangalia wale walinzi wa Kongo ambao wengi wanacheza AS Vita, wanacheza Mazembe, wana uzoefu kwenye timing za hizi cross, lakini Lianga hakuwa na uoga, akaingia katikati yao na akauwai ule mpira juu akafunga. Kwa hiyo ni moja ya goli zuri sana ambao tumepata na ikasaidia mwalimu kumaliza mchezo kwa sare bao 1-1.
Ali, itoshe kuizungumzia timu ya taifa dhidi ya Kongo, timu yetu ya taifa, Taifa Stars dhidi ya Kongo. Tunazungumzia Wiza wa in Zanzibar baada ya wa in Dar es Salaam, Simba dhidi ya FC Platinum, sasa ni Simba dhidi ya Yanga kule Zanzibari. Unauonaje mchezo kipindi Yanga wana miss watu wao muhimu kina Ntibazonkiza, kina Kalinyo, huku Simba wakiwa na wachezaji wao wazuri kina Chris Mugalu? Mechi inakuwaje kwenye ubongo wako ukisikia mechi hivyo?
Wewe kwanza kama ulikuwa na swali la Taifa Stars amekutoa, kwa hiyo tuendelee hapa kwa Yanga.
Amenitoa kabisa hapa kwenye Nilikwambia. Umeshaona? Mimi kwa tumalize hapa tunaenda
Yes.
It's okay.
huko sasa.
Wa in Zanzibar imekuja mechi ambayo Watanzania walikuwa wanaisubiri na hata Watanzania wanaoishi kule visiwani, nafikiri mara ya mwisho ni 2011. Kwa mpita muda mrefu sana hawajapata mechi ya Simba na Yanga. Huko utani unaendelea mitandaoni kwamba kamati ya michuano ya Mapinduzi kuna wakati walikuwa wanaitafuta mechi ya Simba na Yanga, lakini walikuwa wanaikosa. Kila wakipanga hivi basi either Azam either Mtibwa anaharibu kwa kumfunga mmoja wao. Lakini this time timu zote mbili zimeonyesha kwamba kama palikuwa pana dhamira au pana hiyo dhana kwamba wanakimbiana, this time hapana, kila mmoja anamhitaji mwenzie, kwa sababu Yanga mchezo alicheza dhidi ya Azam ulikuwa mchezo wa kwanza. Kama Simba alikuwa na dhamira ya kumkimbia Yanga angepoteza ule mchezo uliochezwa usiku, lakini Yanga kama alikuwa na dhamira ya kumkimbia Simba angepoteza kwenye penalty dhidi ya Azam, lakini wote wameonyesha kwamba wana hamu ya kukutana kule. Hii hamu inatoka wapi? Hii hamu inakuja kutoka kwenye matokeo ambayo ya mwisho aliyapata kwenye uwanja wa Taifa hapa kwa Mkapa. Ni Mechi ambayo Yanga walikuwa na mengi ya kujivunia, lakini pia Simba wanaamini second half kuna mahala ambako walikosea kipindi cha kwanza, kipindi cha pili waka switch baadhi ya vitu wakaweza kuwakamata Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambayo mashabiki walikuwa na hamu ijirudie haraka sana na imejirudia visiwani Zanzibar. Kasoro ambayo ipo ni kwamba zile sura ambazo kwa kipindi cha hivi karibuni zilikuwa zinaleta ushindani, zinaleta ladha kwenye vikosi vya Simba na Yanga, tukimzungumzia Clatous Chota Chama, kwa Yanga tukimzungumzia Saido Ntibazonkiza, hawatakuwepo kwenye mechi hiyo ya fainali. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna ladha angalau imepungua, lakini ubora ambao Yanga wameuonyesha kutoka mchezo wa kwanza kule kwenye Mapinduzi na Simba, bila shaka wana vikosi vizuri, yani wana vikosi ambazo kama utapoteza basi mwalimu hauwezi kuwa na excuse kwamba nilimkosa Chama na nikakosa kuwafunga Yanga, au nilimkosa Ntibazonkiza nikakosa kuwafunga Simba. Kina Mukoko wale, kina Zawadi ni wachezaji ambao wanaweza kucheza dhidi ya Simba na wakafanya vizuri. Hivyo hivyo akina Miraji ni wachezaji ambao wanaweza, na Miraji ukimwangalia so far, mimi kwangu ndio best performer michuano ya Mapinduzi. Ameonyesha kwamba ana kiu ya kucheza kwenye kikosi cha Simba. Sasa hicho kiu amekionyesha dhidi ya Namungo na timu nyingine pale Zanzibar. Sasa ana hamu sasa kuonyesha benchi la ufundi kwamba nafasi nilikuwa naitaka basi inabidi niionyeshe against Yanga ili muweze kuniamini. Kwa hiyo ni mechi ambayo binafsi naamini wachezaji ambao wako kule Zanzibar wana nafasi ya kutogea mechi bora. Na walimu, of course Simba ndio hiyo, kuna tatizo, yuko mwalimu Sele Matola hayupo head coach wao, lakini kwa Yanga Cedric Kaze yupo. Kwa hiyo kwa benchi la ufundi pengine Simba wataingia wakiamini kwamba wana mwalimu ambaye hana uzoefu kwenye hizi dabi, lakini Yanga Cedric Kaze ndio head coach na nafasi pia kuwa prove mashabiki wa Yanga kwamba he's better kwenye kazi ambayo ameaminiwa kuifanya na anaweza kupata matokeo mbele ya Simba ikiwa na Matola.
Si kwa faida yangu, nataka tuwape faida watu wanaobeti, wanaopenda sana kubeti. Kesho wampe nani? Kati ya Simba na Yanga wampe nani watu wanaobeti?
Hela yako ni bora ukaitunza ukafanyia shughuli nyingine. Mechi za Simba na Yanga zilishamshinda hadi aliyekuwa mtabiri mnajimu mkubwa nasema wa Tanzania Sheikh Yahya, fuatilia saizi ni marhum, fuatilia kisa chake. Hizi mechi za Simba na Yanga hauwezi kuzibetia kwa sababu wenyewe wanasema yule alikuwa kwanza kutengeneza saikolojia kwamba mechi ya Simba na Yanga huwa haitaki rekodi, haitaki sijui performance ya timu, haitaki sijui wachezaji fulani. Inapokuja hiyo mechi huwa inakuja mechi tofauti. Ndio maana mara nyingi watu wanasema timu ambayo haina performance nzuri kuelekea dabi huwa inapata matokeo kwenye dabi. Sasa hiyo ni ishara kwamba hii ni mechi tofauti. Psychologically wachezaji wote, mashabiki wote wanajua kwamba ukitaka kubeti mechi ya Simba na Yanga umechagua kuipoteza pesa yako kirahisi kabisa.
Ali wewe ubeti au utobeti kesho?
Hapana.
Lakini uzani unaelekea kwa nani?
Au uko 50-50, Simba na Yanga always ni 50-50.
Ali unanikataa bwana.
Hapana.
Lakini uwezo wa kucheza mpira Ruvu Shooting ni mkubwa sana ukitulinganisha na Simba kwa sasa. Hata wakitaka kwamba tuingie tena uwanjani hapa kuna taa.
Naitwa Diana wa Siri za Familia, unaangalia PTV Tanzania. Usiache kusubscribe na kuweka komenti zako hapo chini. Hala, nawapenda.